Kwa majina ninaitwa Suzana Malengo, ni mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake na watoto katika jimbo la Magharibi mwa Tanzania, ambapo ni mikoa miwili, mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Tabora. Kwa sababu ninashughulika na wanawake na watoto, pamoja ndani ya wanawake humo tuna mabinti vijana. Kwa hiyo tumeandaa mikutano hii kuwaita wanawake, vijana, waumini wote, wanaume katika kongamano kubwa la idara ya huduma za wanawake na watoto. Lengo kubwa la kuwaleta hao wote ni katika kuwawezesha kwanza katika masuala ya kiroho, waweze kuwa na kumjua Mungu vizuri, kufanya uamsho na matengenezo. Lakini jambo lingine ambalo limesababisha tulete kongamano hili ni kuwawezesha wanawake, vijana na wanaume katika masuala ya kujifunza masuala ya ujasiriamali. Na tunamshukuru Mungu wameweza kujifunza namna ya kutengeneza mafuta, kutengeneza batiki na vitu vingine katika kongamano hili.
Somo la ujasiriamali ni kitu nyeti katika maisha yetu. Kwa mtu yoyote ambaye unahitaji kuendelea katika maisha ya uchumi, lazima uzingatie vitu muhimu katika maisha ya ujasiriamali. Na wakati mwingine tunapoona fursa kama hizi, tuna nafasi ya pekee kuzingatia fursa zinapoingia katika makanisa yetu au katika jamii mbalimbali. Moja, katika somo la jana nimejifunza namna ya kutengeneza sabuni, lakini sio kutengeneza sabuni tu, nimejifunza namna ya kuweza kuchanganya vitu mbalimbali kwa ajili ya kupata malighafi safi na iliyo bora. Lakini sasa manufaa yake yakoje? Nikaangalia kwamba katika utengenezaji wa sabuni na namna ambavyo mkufunzi ameweza kutufundisha kwamba ameweza kunifundisha ili niweze kuwa mjasiriamali endapo nitapitia vile vitu muhimu katika maisha yangu alivyonifundisha, ili niweze kufanyaje, niweze kuvichukulia na kuweza kuvifanyia kazi, na kwamba vitanifanya kuwa na taaluma nzuri.
Kwenye ujasiriamali tunatakiwa tufundishe makanisani ili vijana wetu, watoto wetu wajue namna ya kujikimu kimaisha.
Asilimia kubwa katika maisha yangu pia ni ujuzi ambao nimepatiwa, popote pale nina uwezo wa kuufanya. Tukifika katika jamii fulani, wao hawapaki mafuta, wao wanapaka mafuta ya ng'ombe, wanapaka mafuta ya kuku, haya mafuta ya kawaida hawayapaki. Ila unapofika katika jamii fulani na kuangalia, hii ni fursa ni fursa kabisa, ninaweza nikafanya kitu na watu wakaweza kunufaika. Ila pia kuna ujasiriamali mwingine wa sabuni. Ukienda sehemu zingine, hizi sabuni za maji ni kitu ambacho hakijulikani, wao wanafahamu tu sabuni za vipande na sabuni nyinginezo, lakini unapofika katika lile eneo, popote pale unaweza ukaishi, kwa sababu linakusaidia wewe kama wewe kutengeneza fedha na wao wakanufaika kwa ajili ya usafi, wakagundua kwamba hichi kitu nakitengeneza kina manufaa kwa ajili yao, na wao wakaona kabisa hichi kitu kina manufaa kwa ajili yetu.
Kwa mfano kama mimi kijana, elimu niliyoipata jana itaenda kunisaidia kimaisha na kuinua pia kiujasiriamali, niweze kupata vitu vizuri, na kwa ushirikiano zaidi na wenzangu nadhani nitapata vitu vizuri vingi zaidi.
Nikiwa kama kijana tumeweza kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali ambapo ni pamoja na utengenezaji wa mafuta pamoja na sabuni pamoja na batiki pia, ambavyo hivi vitu vinaweza kutusaidia katika kujiinua kiuchumi.
Kweli nimefurahi sana katika maisha yangu kwa sababu ni njia nyingi ambazo nimeweza kuzitafuta ili niweze kujipatia mafanikio katika maisha yangu, lakini leo hii nimeweza kupata mbaraka kama huu. Ona hapa mbele nimeshika batiki hii hapa yenye maua mazuri. Hii hapa imeweza katika maisha yangu sasa nimejipatia utambuzi wa pekee ambapo inaweza ikanisaidia. Lakini pia sio hiki tu, nimejifunza hata utengenezaji wa sabuni za maji ambazo hizo nikizishika kiustadi na nikazitendea kazi mimi kama kijana, inaweza ikanisaidia katika maisha yangu na ninaweza nikafika mbali zaidi.
Nimejifunza vitu vingi, na miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni pamoja na utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa bajia, utengenezaji wa batiki. Na hata hapa nimeshikilia kitambaa ambacho kimetengenezwa kwa siku hii ya leo. Hivyo basi ambacho nimejifunza hasa katika swala zima la utengenezaji wa batiki Ni kwamba kumbe ni njia rahisi mno ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza batiki. Nilijua kwamba mashine tu ambazo zinaweza zikatengeneza, lakini kumbe hata bila kutumia mashine ukatumia tu vyombo vya kawaida unaweza ukatengeneza batiki. Ni swala la kutumia tu vitendea kazi ambavyo tumejifunza kwa siku ya leo.
Nimeungana na waumini wa Kiadventisti ambao tumeweza kutoa mafunzo au elimu ya jinsi ya kutengeneza bidhaa hususan katika somo lao la uchumi. Tumeweza kuungana nao kuweza kufundisha. Nimefundisha jinsi ya kutengeneza batiki, sabuni pamoja na mafuta. Mafunzo haya, matarajio yangu makubwa ni kwamba wanawake wengi au vijana wataweza kwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni ambazo wataweza kuuza kwa sababu ni matumizi ya kila siku, lakini pia wataweza kutengeneza mafuta na batiki ambazo wataweza kuuza kwa ajili ya kuongezea kipato. Wito wangu sana ni kwa viongozi wa kidini waweze kuendelea kutoa hamasa au waweze kutoa mafunzo kama haya. Wanapokuwa wanatoa mafunzo kama haya au wanapohamasisha na kufunza, tunatoa semina kama hizi, zinaweza kusaidia kurejesha zile sadaka misikitini au makanisani, inaweza kupata watu na pesa ya kuweza kusaidia vituo mbalimbali vya watoto yatima na watu mbalimbali. Lakini pia nje na hapo, inawasaidia kujikwamua kiuchumi, ambako kinaweza kusaidia kuongeza uchumi wa taifa letu kwa ujumla.